Assalamu alaikum, and once again, welcome to Teenz Connect. My name is Khadija, and today I'm co-hosting not with Zuhra, but with who?
Abdallah Abdurrahman.
Yes, I'm co-hosting with one of our teenagers. And today we have a very, very special topic in place, which is
wisdom and intelligence about Bibi Fatima Zahra.
Yes, mashallah, the way he has just put it. Leo tunaongelea kuhusu Bibi Fatima. Everything kuhusu Bibi Fatima, her legacy, her role that she played in Islam and also kwa individual lives kama sisi, si ndio? Like wewe kama wewe Bibi Fatima amefanya nini kwa maisha yako?
Yes, yes.
Like what has she taught us? What are we going to learn about Bibi Fatima? Si ndio?
Yes.
But before tuendelee, we're going to have our first segment, which is Yes.
meet and greet.
What are we going to do in the meet and greet?
To introduce ourselves here.
Thank you. Let's get into it.
Assalamu alaikum, welcome to Teenz Connect. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdallah Abdurrahman. I am from Madrasatul Zahra Ghashia. Today we want to talk about Lady Fatima, and her title is Ummul Abiha, which means the mother of her father.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Yasmin Wamboi kutoka Madrasatul Zainul Abidin, na title ya Bibi Fatima alayha salam ni Sayyidatul Nisai Alamin, ni kiongozi wa wanawake wote wa duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Swabra Kea kutoka Madrasatul Ahlul Bait. The title of Bibi Fatima that I know, Batul, inamaanisha the pure one.
Well, meet and greet, Abdallah. It was really wonderful meeting you teenagers and getting to know each and every one of you, si ndio?
Yes. Yes.
Uh-huh.
Yeah, it was very fantastic.
It was fantastic.
Yeah.
Did you actually like the way you put out the titles?
Yeah, I liked it very much. Yeah. It was fantastic and flabbergasting.
Wewe.
Yes.
Umesikia hizo terms, flabbergasting, nakwambia.
So we learned a lot and we introduced ourselves because we didn't know each other, so we interacted. Yeah.
Thank you so much. That was really nice, Abdallah.
Yes, so in our next segment, we are going to talk about Bibi Fatima Zahra. Yeah.
And which segment is that?
Teens Hangout.
Yeah, we're going to talk all about that in Teens Hangout. Let's get into it. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Of course, welcome back to Teens Hangout. This is the segment where we get to discuss, where we get to learn, where we get to share and actually learn together. Si ndio? Ama aje? So of course, joining me are the same teenagers we had in the meet and greet. And we have Yasmin, we have Swabra, and we have Abdallah on set. And today, of course, we're talking about a very important figure in our lives as Muslims, especially our teenagers here. And that is none other than Bibi Fatima to Zahra. Si ndio? Tunaongelea about Bibi Fatima. Huyu ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, one of the most beloved of the holy prophets. Si ndio? Sawa. And in this Teens Hangout, of course, tumesema we are sharing and we are getting to learn more about what it is that tuna discuss about leo. Si ndio? But quickly, who is this Bibi Fatima to Zahra? Huyu Bibi Fatima tunaweza sema ni nani? Of course, from venye mefundwa madrasa na venye tunajua Bibi Fatima ni nani, Abdallah?
Bibi Fatima. Tunasema she's the chosen lady of all the ladies. So as in kama unajua she is the one of the holy ladies wenye that were chosen by Allah subhanahu wa ta'ala.
Yes.
Kama kwanza tunaona kama bibi ya Firaun alikuwa Asia. Kuna Mariam, alafu sasa kuna Bibi Fatima. But yeye ndo kaeka kwa nini ile nini ya juu.
Aha, rangi ya juu.
Yeah.
Okay.
So vile tunasema anza kuwa the Albatul. Yeah.
Na Batul inamaanisha nini, tuambie?
The pure one.
The pure one.
Yes.
Mashallah. Thank you so much for sharing. Thank you. Tumeambiwa Bibi Fatima already tunajua ni one of the chosen ones venye umesema, na one of the best women in paradise, si ndio? Alongside Bibi Asia, of course, Bibi Khadija mamake, and we have Bibi Mariam as well, si ndio? Those are just among the best women in paradise. Isn't that a good ama one of the best statuses? Si ndio? Aya, Swabra, tuambie, what can you tell us about Bibi Fatima?
Before we go deeper.
Alikuwa mtoto wa Mtume Muhammad. Kama tunaweza sema ni Umu Abiha, ni mama ya baba yake. Sa tunaweza sema si kila mtu alikuwa hivyo, ni yeye peke yake alikuwa.
Kwa all the women that we know in Islam wenye tuna regard with highest status, si ndio?
Yes.
Na ni nini exactly ilifanya aitwe Umu Abiha? Why was she called Umu Abiha out of all? Kwanza Umu Abiha inamaanisha nini? Tumeambiwa?
Mama ya babake.
Yes, mama babake. But why was she called this?
Kwa sababu alikuwa mtoto wa pekee.
Alikuwa mtoto wa pekee kweli? Alikuwa
Alikuwa mtoto mpendwa babake.
Kwa mpendwa babake.
Ambaye Mungu ndo mwenye alimchoose ndo maana babake alikuwa amchukulia hivyo.
Oh, akamwita Umu Abiha. Okay, but with that, maybe to just remind ourselves, you're told Umu Abiha venye umesema ni title mzuri sana ya one of the titles ya Bibi Fatima, si ndio? But we were told alikuwa anaitwa Umu Abiha. Why? Because maybe ya incident ya the fact that kuna time like she had to actually take care of her father, si ndio? Ndio upatiwe hii title ya mama inamaanisha you're one who nurtures, you're the one who takes care of the family and all. But kuna an incident that happened to the Prophet sallallahu alaihi wasallam yenye ilimweka in a vulnerable ama tuseme in a painful state ama in a hurtful state from the people around her ama the people around his family, si ndio? So yeye alihave ku take up this duty ya kufanya nini? Ya ku take care of his father. That's why one of the titles amepatiwa ni Umu Abiha. Asante sana Sabra. Yasmin, what can you tell us about Bibi Fatima?
Mimi naweza kusema Bibi Fatima alikuwa Sayyidatul Nisai Alamin, kiongozi. Na alikuwa kiongozi jasiri. Na ile tukio la Fadak, hiyo tukio la Fadak alisimama kutetea haki. Pia unajua like kama umeona umedhulumiwa kidogo, una stand utetee haki. Sasa nimejifunza kukuwa jasiri na kukuwa leader mzuri.
Mashallah, that's really good.
kutokana na Bibi Fatima.
Kutokana na Bibi Fatima. So you see, us kama teenagers, hata even teenagers back at home, we can actually see that we can learn a lot from Bibi Fatima. That's why we keep learning, we keep coming together, kumkumbuka, to mark different events, whether ni kizazi chake, whether ni wafati yake. We mark all this ndo ili tuweze kukumbuka with generations and generations to come, hata ile imepita na ile inakuja, tukiwa tunajikumbusha kila wakati who was this Bibi Fatima na mbona tunashinda tunajifunza kuhusu yeye, si ndio? Aya, before we continue, tunaambiwa Bibi Fatima alikuwa na different characters, si ndio? Different characters yenye mimi kama Khadija, wewe kama Abdallah, wewe kama Yasmin na Sabra mnaweza learn from. What are these iconic kama these good characters zenye zime stand out zenye tunaweza sema, ah, this is what I learned from Bibi Fatima and this is what I can actually emulate na nitaendelea kujifunza?
Kwa mimi naweza sema nimejifunza kurespect kila mtu ambaye tunatoshana na yeye ama ambaye ni mkubwa wangu.
Ama mdogo wako, si ndio? Good.
Sa kama yeye alikuwa ana respect kila mtu, hakujali anatoshana na yeye ama hawatoshani. Sa hiyo ndo yenye mimi naweza sema nimejifunza kutoka kwake.
Mashallah, very good. This is actually a very good character yenye we can learn from. Si ndio? We are told Bibi Fatma used to respect everyone around her, right? Na ukitaka kujua hivyo, like whether ni mkubwa wako ama ni mdogo wako ama kutoshana, we have good incidences zenye alikuwa anasema hata alikuwa na make dua. Which kind of dua was this yenye inaonyesha na respect? Do you remember it? Do you remember the dua ya kuweka mtu first? Do you remember the dua? Hebu tukumbushe now that that was your example.
Anaombea kwanza majirani ndo ajiombee yeye kwa nyumba yake.
Mashallah, si ndio? That was a very good hadith that is in those lines. Naambia yeye alikuwa na make dua kwanza, ana make for other people kwanza dua, alafu ana make yeye wa mwisho. Akiulizwa kwa nini Bibi Fatima unafanya hivyo, anasema ni majirani kwanza kisha Nyumba yangu, si ndio? Isn't that a good example? Trying to put other people first in a way ya kushow respect, si ndio? Okay, apart from respect yenye Sabra amelearn, Yasmin, what other good character did you learn from Bibi Fatima?
Alikuwa mwenye subira, alikuwa yani like akimbilii kitu hivyo kiharaka, anasubiri kwanza. Hivyo tu ndo nimelearn kwake na nitaingiza ndani nifuatilie nifuate.
Inshallah. Thank you so much, Yasmin, for sharing that. Of course, na learn kukua na subira from Bibi Fatima. Yenye yeye pia alikuwa amefundishwa na nani? Na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Haya, Abdallah, what do you as a male teenager, ama as a boy, ama as a young adult, what do you learn from Bibi Fatima?
Me, I learn about modesty. Haya.
Okay.
Because even the Prophet says, Al-haya'u min al-iman.
Mashallah.
So if you do not have, if you don't have the iman, you can't have, as in you cannot do anything.
What does that mean? Haya min al-iman.
Because modesty come from you inside your iman, but not. So you should have good intentions. Like you should, yani unafaa tu kuwe mtu sawa.
Okay.
Modesty, kuna good faith. Because if you see Bibi Fatima, kuna time hadi sa maybe walikuwa wanafunga. So ile saa kufuturu, saa needy people wakakuja wakabishia mlango, na walikuwa the only meal, hawakuwa na nini ingine. So vile au nini, huyo needy person akakuja akapatiwa the food wenye walikuwa wamebakia naye, na walikuwa pia nani, alikuwa na watoto wadogo Hassan na Hussein. So ukiona huyu jamaa, yani alikuwa na a lot of faith because anajua Allah will just
Atatupatia.
Yes, so I learned modesty from her.
Modesty. Okay, that's really nice. Na to add on to that, tunaambia pia to touch on whatever Abdallah amesema. Modesty pia ina involve the way you carry yourself, si ndio? Ina involve pia hiyo chastity yenye uko nayo, hiyo haya uko nayo, ile ya kukua humble, ile ya kukua humility, the way you carry yourself, the way una mavazi yako, tabia yako and all that, si ndio? Says a lot about you. Na hiyo one of the tabia zako pia tunasema ni venye umetoka kupatiana good example, alikuwa na hiyo ukarimu ya kupeana chakula, si ndio? Na si chakula peke yake, we've had a lot of what do you call this? We have a lot of stories, we have different hadiths ya venye tunaambiwa venye Bibi Fatima alikuwa mwingi wa kupeana, si ndio? Thank you so much. Now we've discussed about the different characters zenye Bibi Fatima alikuwa nayo. Of course alikuwa na a lot of characters zenye sisi personally we can learn from, na pia teenagers back at home, si ndio? But tunaambiwa pia Bibi Fatima alikuwa na different roles in the society. Yeye kama Bibi Fatima, what kind of role did she play? Alikuwa na majukumu yepi yeye kama Bibi Fatima? Yeah? Mimi naweza sema maybe ya kwanza alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa one of the best servants of Allah subhanahu wa ta'ala. Yenye sisi wote pia sisi tunafaa kulearn from that. Tukimwangalia tunaangalia huyu Bibi Fatima alikuwa mcha Mungu, alikuwa ni mwenye kuobey Mwenyezi Mungu, swala zake anafanya on time, ibada yake anafanya vizuri. Sisi kama wanawake na pia wanaume we can actually learn from that. So what other roles did she play?
But then ni kweli aliplay a lot of roles. Vile kama tunasema yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuanzisha tasbih.
Oh, okay.
Yes, because wanasema the first time alikuwa anafanya kazi, so akichoka anamwendea babake anamuuliza, tunaweza fanya, unaweza nitafutia mfanyikazi nikuwe nina azinanisaidia kwa kazi yangu, lakini babake akamwambia aje, wewe fanya hivi, yaani utafute tasbih, ukifanya azin ile ukichoka unaanza kufanya dhikr, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahu akbar, subhanallah. Na tena ingine alikuwa yeye alikuwa kama mama ya baba yake, na pia bado alikuwa mama ya vijana wa vijana wa peponi because of Imam Hassan na Imam Hussein.
Mashallah. Yeah.
Na vile unaona sasa yeye ndo kama sio Bibi Fatima tungekuwa na hadi saizi tungekuwa na Imam Mahdi, because yeye ndo alikuwa mama ya Imam Hassan na Imam Hussein. Na kutokana kwa Imam Hassan na Imam Hussein, Imam Hussein akakuwa na mtoto, na huyo mtoto alikuwa Imam Hussein. Sasa Imam Hussein akaenda Imam Zainul Abidin sana hiyo.
Tukapata the 12 imams, all of them.
Yes. Yeah.
Mpaka wa sahi.
Yeah.
Hey, that's a lot.
Sasa unaona, that's a very good way of putting it. Those are the kinds of roles yenye tunatoka about, yenye inaeka Bibi Fatima on a higher level, si ndio? That's very good. Thanks for sharing. Napo kwa Tasbihatu Zahra, yenye tumeambia ilikuwa kama gift kwa Bibi Fatima. Like this is a gift to you. Na mpaka saa hizi, mpaka leo tukimaliza swala tunafanya Tasbihatu Zahra, si ndio? Allahu Akbar, Alhamdulillah na Subhanallah. Ibu imagine kama mtu mwenye amepatiwa that kind of blessing, inamaanisha wewe you have a higher status mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu na kwa sisi wote, si ndio? Haya, kwa haraka, hiyo ni the role of being a mother and that kind of person in the society. Next role, what other role?
Naweza sema role ingine ni alikuwa she was a good wife. 'Cause walikuwa wanasaidiana yeye na Imam Ali kwa vitu zote zenye walikuwa wanafanya. Imam Ali hakuwa anaachia Bibi Fatma vitu zote, walikuwa wakisaidiana.
Oh, mashallah.
Sasa naweza sema hiyo ndo role yenye mimi nakumbuka ama yenye mimi najua.
Yeah, Bibi Fatima.
Yes.
Mashallah, before we post it to Yasmin, we are told yes, she was a good wife. Si ndio? Yenye maybe most ladies who are maybe planning to get married and all that, una look back again to what kind of wife Bibi Fatima was to Imam Ali. Si ndio? Thank you. Yasmin.
Alikuwa katika miongoni ya 14 maasumin. Na pia alikuwa katika wale wanawake bora wa peponi.
Naam.
Wale wanne. Na yeye ako daraja juu kama vile Abdalla alikuwa amesema. Na hivyo tu.
Oh, mashallah, that's really good. Umetajia about alikuwa one of the masumin, si ndio? Na ina to bring back to that incident ya gani? Ya gani? Ehe, tuambie gani?
Ahlul Kisa.
Ahlul Kisa. What really happened in Ahlul, nini, in the, not Ahlul Kisa, Hadithul Kisa. Sawa, we are told about this incident ya Hadithul Kisa yenye the Holy Prophet aliwaleta wote pamoja under a clock. Si ndio? This symbolizes unity. This symbolizes the fact that Mwenyezi Mungu ameweka the Ahlul Bayt at a much higher level ama higher ranking. Si ndio? Na because of muda naona imetupa kisogo, itabidi sasa we wind up and finish up. But we've learned a lot from Bibi Fatima and we keep learning a lot from Bibi Fatima. Si ndio? Yeye being among the best women wenye walikuwa in this world na pia in the hereafter na pia in Jannah. Si ndio? So teenagers back at home, we hope that you have also learned a lot from Bibi Fatima and you also keep learning a lot from this icon. Sawa sawa. So with that, I'd like to say masalam. That was a really great conversation. Do you agree?
Yes, yes. Yeah, I agree.
Yes, we go to discuss more or even much about Bibi Fatima.
100%. Yeah.
And with that,
We are going to take a short break.
And when we come back,
We'll continue with our next segment. Welcome back, and we are going to our next segment, which is
Ask your questions.
Yes.
In this segment, we expect you to ask any kind of questions in you walk on you. What kind of questions do you want to ask our chefs or even ask in this kind of episode? Sawa sawa?
Yes.
Let's get into it.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sabra kutoka Madrasatul Ahlul Bait Riruta, na hii ndo swali yangu. Where was Bibi Fatma buried after her death and why did she want it to be a secret?
Salamu alaikum. Naam, tuko tena pamoja katika kipindi kingine ya Ask Your Sheikh. Sabra ameuliza swali nzuri sana. Kwa ukweli, wacha nianze kujibu na pati ya pili, kwa sababu pati ya pili najibu pati ya kwanza. Kuhusiana na mahali ambapo Bibi Fatima amezikwa. Hakuna mtu anajua Bibi Fatima amezikwa wapi. Na mwenyewe alisema hivi ya kwamba unajua saa zingine kuna speculation, kuna namna yenye sisi tunasema tunaelewa nini, lakini mwenyewe Bibi Fatima salatullahi wasalamu alaihi alisema kwamba mimi sitaki watu ambao wamenidhulumu, wamechukua haki yangu, wakanipeleka hadi kifo, kukuja kuniswalia na kujua nimezikwa wapi. Kwa sababu ya hiyo Bibi Fatima akazikwa usiku, na hadi leo hii hakuna mtu anaweza kuwekelea mkono wake juu ya Qur'ani na kusema na kuapa kwamba Bibi Fatima amezikwa hapa.
Assalamu alaikum. My name is Yasmin Wamboi from Madrasatul Zainul Abidin Park Road, and my question is why Bibi Fatima mentioned as one of the women in paradise?
Yasmin, uko na jina smart sana. Naam, Bibi Fatima salatullahi wasalamuhu alaiha ametajwa katika wanawake ambao ni bora kabisa katika ulimwengu baada ya Bibi Asia, Maryam na Khadija. Hii ndio iko na cheo ya juu kabisa. Bila shaka malezi ya Mtume mwenye ndo alikuwa ndo ni wanasema kiumbe kibora kabisa ama kiumbe bora kabisa ulimwengu mzima. Mama yake Bibi Khadija kukua katika wanawake wa peponi. Bila shaka watu wawili kama hawa watakuwa na mtoto na vile watamlea, na yeye pia vile pia mwenyewe atakuwa anajitahidi pia katika hiyo njia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataona kazi yake, kwa sababu si ya kwamba ni kama ati ni king na king, king na queen ama sijui vitu kama hivyo, unaurithi kitu kama hicho, bali maisha yenye aliishi ni mtoto wa Mtume. Tunamwona kwamba aliishi maisha ya kawaida, akakuwa vizuri sana na watu katika ibada, ifa, mavazi na kila kitu. Tunamwona alikuwa anajiangalia vizuri sana. Naam, huyo ni Bibi Fatima binti ya Mtume Muhammad na Bibi Khadija.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdullah Abdurrahman from Madrasatul Zahra Gachie. And I have a question. As a daughter of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, did Bibi Fatima Zahra inherit anything from the Prophet? Thank you.
Abdullah, umeuliza swali nzuri sana, lakini wacha nijibu hivi. What did Bibi Fatima alinherit nini? Alirithi nini kutoka babake? Bibi Fatima alirithi baadhi ya vitu tofauti tofauti, lakini kawaida watu wanapenda kutaja kwamba Bibi Fatima alirithi Fadak pia katika vitu ambavyo alirithi kutoka Mtume, lakini kwa ukweli hiyo sio kihistoria, sio sahihi. Bibi Fatima kuna vitu ambavyo alirithi, na katika vitu ambavyo alikuwa navyo yenye ilikuwa ni Fadak, alipatiwa na Mtume Muhammad kama zawadi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuaga hii ulimwengu, na baadhi ya hadithi zinasema kwamba ilikuwa ni kama zawadi kwa Bibi Fatima, kwa vile mama yake Bibi Khadija alikuwa ametolea kila kitu mali yake. Bibi Khadija inajulikana alikuwa mdosi na mtu wa biashara, so yote alitoa kwa ajili ya Uislamu Mtume, na pia baadhi ya hadithi zinasema kwa ajili ya shukrani Mtume hiyo akapata nini? Akapatia Bibi Fatima. Ndio baadhi wakasema Fadak ilikuwa ni urithi ya Bibi Fatima, ndio kuna hiyo conversation, lakini sio hiyo. Even though kuna confusion pia, baadhi ya watu wanasema kwamba Bibi Fatima alikuwa ana haki ya kurithi kwa sababu watoto wa mitume hawarithi, lakini hiyo tulikataa.
Well, those were very meaningful and educative questions, si ndio?
Yes. We'll thank our Sheikh for answering those questions.
Yes, tunashukuru sana Sheikh wetu kwa kujibu hizo maswali. And with that, we are going to our very interesting and fun segment. Abdallah, ni gani hiyo?
Which is trivia.
Yes, trivia. This is the segment where we get to ask you all sorts of questions that are mind-blogging, that are mind-teasing. Tutaka kujua who will be the winner in this segment. Sawa sawa? Is it going to be you, Abdallah?
Yes.
Do we know?
Yes.
Oh, you're confident in that?
Yeah, 100% sure, yeah.
So let's get into it.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dear teens, welcome to one of the best segments of Teenz Connect, where we get to test our knowledge about Deen and basically generally everything that's happening in our lives. Today we are going to have a head-to-head with our amazing teens comprising of Abdullah, Yasmin, and Swabra. And at the end of the day, we'll get to know who is the winner. Are you ready?
Yes.
Okay, now each of you will get a chance to answer the questions. If you get the question right, ukipata lile jibu, utachukua switi. Ukikosa, we'll give that question to another person. If they get it right, they're going to take the sweet of the first person. On to our first question, Sabra. Who was Bibi Fatima's alayha salam father?
A. Prophet Muhammad, B. Imam Ali alayhi salam, C. Imam Hussein, D. Abu Bakar.
A. Prophet Muhammad.
Mashallah, mashallah, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. You can have your sweet. Second question, Yasmin. What was the name of Bibi Fatima's mother? What was the name of Bibi Fatima's mother? A. Aisha, B. Bibi Khadija alayha salam, C. Fatima bint Asad, D. Zainab.
B. Bibi Khadija alayha salam.
Mashallah, yes. Bibi Khadija alayha salam was Bibi Fatima's mother. Good job. Question 3, Abdullah. Which Imam was Bibi Fatima alayha salam's husband? Which Imam was Bibi Fatima's alayha salam husband? A. Imam Hassan, B. Imam Hussein, C. Imam Ali, D. Imam Muhammad al-Baqir.
C. Imam Ali alayhi salam.
Yes, correct. Imam Ali alayhi salam. You can have your sweet. Now we move to little difficult questions. Are you ready?
Yes.
Okay. Swabra, this is yours. How many children did Bibi Fatima alayha salam have? How many children did Bibi Fatima alayha salam have? A. 2, B. 4, C. 7, D. 5.
A. 2.
Not quite. Yasmin, do you want to give a try?
Yes. B. 4.
4.
D5.
Mm-hmm.
Can I name them?
Yes.
Imam Hassan, Imam Hussein, Bibi Zainab, Umm al-Kulthum, the last one, Mohsin.
Mohsin.
Yeah.
Not Mohsin. The one who died in Habili.
Mohsin. Yeah. Good, your research, I'm 100% sure.
Okay, inshallah. Haya, Swabra mpe switi yake. Okay, good. So we move to the next one. Yasmin, this is yours. Bibi Fatima was present during the Battle of Karbala. Bibi Fatima was present during the Battle of Karbala. True or false?
False.
False. Bibi Fatima wasn't present your time. Alikuwa ashafariki. You can have your sweet. Haya, swali kwako Abdallah. Which city was Bibi Fatima alayha salam born in? Bibi Fatima alizaliwa katika mji upi? Maka, Madina, Kufa au Damascus?
Madina.
Aha, correct. Madina. We move to the next person. Swabra, we hope you get this right. What was the name of Bibi Fatima alayha salam's famous daughter? Yule msichana alikuwa anafahamika sana. A. Zainab, B. Rukaya, C. Fatima, D. Sakina. Zainab, Rukaya, Fatima au Sakina?
A. Zainab.
Mashallah, yes, Zainab. Correct. Chukua switi yako. Haya, the next one. Yasmin. How is Bibi Fatima alayha salam related to the Holy Prophet? Bibi Fatima na the Holy Prophet wana uhusiano gani? A. As a daughter, B. As a sister, C. As a wife, D. As a cousin.
A. As a daughter.
Correct. Bibi Fatima was Prophet Muhammad's alayhi salam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daughter. Okay. Abdullah, how old was Bibi Fatima alayha salam when she passed away? Bibi Fatima alikuwa na umri gani Wakati alipofariki? 18 years, 28 years, 35 years, 45 years.
18 years.
18 years, correct. Now, this varies based from sources. Yeah. Now we are done with questions about Bibi Fatima. We're now going to look into more general questions. Okay. Swabra, question 1. Which is the capital city of Kenya? Which is the capital city of Kenya? Mombasa, Nairobi, Kisumu, or Eldoret?
Nairobi.
Nairobi, correct. Nairobi is the capital city of Kenya. Yasmin, who was the first president of Kenya? Jomo Kenyatta, Daniel Moi, Uhuru Kenyatta, or Raila Odinga?
Jomo Kenyatta.
Correct. Jomo Kenyatta was the first president of Kenya. This is going to be a little bit difficult, but considering you love sports, we hope you get it. Abdallah, which Kenyan athlete is famous for winning multiple Olympic gold medals in long distance running?
Kipchoge.
Wacha nisome majibu kwanza. A. Eliud Kipchoge. B. David Rudisha. C. Paul Tergat. D. Wilson Kipsang.
Eliud Kipchoge.
Yes, correct. Eliud Kipchoge. We move to Swabra. Now, this is like the last round of the question, and you guys will get to show us how many sweets you've got. Yeah? And we'll be able to determine who was the winner all through. Okay. Swabra. What is the tallest mountain in Kenya? Which is the tallest mountain in Kenya? A. Mount Elgon. B. Mount Kenya. C. Mount Kilimanjaro. D. Mount Longonot. Mount Elgon, Mount Kenya, Mount Kilimanjaro, Mount Longonot.
Mount Kenya.
Correct. Mount Kenya is the tallest mountain in Kenya. Good job. You can have your sweet. We move to Yasmin. What is the name of the Kenyan tea producing region famous worldwide? Kericho, Nyeri, Kisii au Kitale?
Kericho.
Yes, Kericho ndio chai nyingi inatoka huko Kenya. Haya, we move to Abdallah. This is very easy. Which famous Kenya national park is known for its annual wildebeest migration? Wildebeest migration. A. Amboseli National Park, Masai Mara, Tsavo East au Nairobi National Park?
A.
Amboseli National Park. No.
Nakuru.
Who wants to give it another shot?
Masai Mara.
Yes, Masai Mara is known for its wildebeest migration. Wakati zinatoka Kenya zinaenda Tanzania na zinatoka Tanzania zikirudi Kenya. And that marks the end of our trivia segment today. So, Swabra, how many sweets do you have? 4. Yasmin, how many sweets do you have?
6.
Abdallah, 5. And there we have it, Yasmin at having answered 6 questions, followed by Abdallah at 5 questions, and Swabra at 4 questions. Good work, good work, good work, mashallah. Dear teens at home, thank you so much for joining us today. See you in the next segment. Give us masalam.
And we are back. Abdallah, ulikuwa overconfident sana ukisema venye utashinda.
Yeah.
What really happened?
Kiliniramba.
Kilikuramba?
Yes.
But did you accept the defeat?
Yes. Kwa sababu wanasemanga asikubali kushindwa sio mshindani.
Ah, mashallah.
Sasa leo nilimuonea huruma huyo msichana. So, Yes.
Ulimuonea huruma? Uko sure ulimuonea huruma ama yeye alishinda tu clean?
Nilimuonea huruma, niliona ni mi juu mi nimeshakula switi sana, acha endelee kula switi juu yeye bado ni mdogo.
Mashallah, teenagers back at home, do you agree with Abdallah ama yeye anatupanga?
Tujue which is which, si ndio?
Yes.
But all in all, we hope that you learned a lot as well and you were able to answer all the questions in this segment. We've come to the end of this episode ambayo tulikuwa tunaongelelea about Bibi Fatima, her legacy, her life, na sisi tumejifunza nini kutoka hapo. Amaje Abdallah?
Yeah, kama mimi nimejifunza a lot of things. The first thing, you should be content. Yeah, and we should be more like we should have modesty, al haya, because the Prophet said al haya min al iman. So if you do not have the haya, is like haya is part of faith. If you don't have the iman, even you cannot believe in Allah subhanahu wa ta'ala. So The Prophet, like the Bibi Fatima Zahra taught us a lot of things here.
Mashallah. Mashallah.
Yeah.
Yeah, you've heard it from the horse's mouth itself. Na si ati yeye ndiye horse, but Abdallah himself. He has actually learned a lot from this episode. And we also hope that you teenagers back at home have also learned the same. And with that, we have come to the end of this episode, and we'll say, Masalam.